Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin as-Sadiq al-Amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darasa iliyopita tulimaliza kumzungumza mtu sampuli ya pili katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni mfanyi ibada aliyetindikia kwa Mungu, aliyeamua kuikataa dunia. Mtu sampuli ya kwanza alikuwa ni alim, msomi, na sampuli ya pili ni mfanyi ibada. Leo insha Allah Taala tutaingia kumzungumza mtu sampuli ya tatu katika jumla ya hawa watu sampuli 8, nao ni viongozi kwa jumla. Viongozi kuanzia amiri, sultan, mfalme, raisi, uongozi kwa sifa zote ama kwa majina yote yale ambayo kwamba yajulikana katika dunia ya leo. Na huyo tutamzungumza sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kueleza umuhimu wa jambo hili na vitisho vilivyokuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam vinavyozungumzia kuhusu uzito na hatari ya jambo kama hili. Sehemu ya pili tutazungumza baadhi ya mifano ya viongozi waliokuwa wema na namna gani walivyochukua hadhari kubwa katika jambo hili la hatari la uongozi. Sehemu ya tatu tutazungumza mambo muhimu ambayo kiongozi afaa ayapatie kipaumbele ama ayatizame, hasa kwa kuyazingatia hayo henda akawa ni mwenye kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku atakapoonana naye kwa cheo kama hiko ambacho alikitawalia. Kwa hivyo sehemu tatu hizo ndizo ambazo tutaishi nazo insha Allah Ta'ala. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi bin Muhammad al-Haddadi Ba'alawi alayhi rahmatullah, katika Da'wat at-Tamma, wakati ilipokuwa amzungumza huyu mtu sampuli ya tatu katika jumla ya watu wanaolinganiwa sampuli 8, alianza na maelezo akisema: i'lam anna al-wulata la budda minhum wala ghina linnasi anhum. Sikiza uzuri, jua, tanabahi, fungua masikio uyaelewe haya ya kuwa viongozi la budda minhum, yani hatuna budi nao, wala ghina linnasi anhum, wala watu hawawezi kujikwasia na wao, yani watu hawawezi kujitegemea wakajipelekeshia tu mambo yao pasi na kupata kiongozi. La yuslihu nnasa fawda, ile fawda rebe haiwezi kuwatengeza watu. Ndio tabia na maumbile aliyotuweka nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na akatuzungumzia kwamba uongozi ni amrun khatir, ni jambo la hatari mno, na alwulatu fi ghayati alkhatar, na wale viongozi wenyewe wako katika upeo wa hatari. Uongozi wenyewe ni jambo la hatari, Na kiongozi ambaye ameingia katika uongozi yuko katika upeo wa hatari. Kwa nini? Akaeleza kuwa wao wakisimama kutekeleza mambo ambayo yamewalazimu kuyatekeleza kutokana na haki ya Mungu ambayo yapatikana katika uongozi na haki ya waja wa Mwenyezi Mungu raia, basi yule kiongozi atakuwa ametaabika na amepata mambo mazito sana. Yaani wewe huku utekeleze kazi ya Mungu na huku utekeleze kazi ya raia, ni kazi mzito, ni kutaabika na kuingia katika mazito kama hayo. Na lau watateleza wakapoteza haki ya Mungu na haki ya raia, basi watakuwa ni wenye kuangamia na ni wenye kuadhibiwa. Ndio wakasema kuwa uongozi ni hatari na kiongozi yuko katika upeo wa hatari. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema katika hadithi zake ambazo tutazisoma, hadithi ya kwanza akisema kullukum ra'in, nyote ni watunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja atakwenda kuulizwa na raia wake ama yule aliyemtunga. Sasa wewe tizama katika uongozi wako una raia wangapi? Population ya watu ambao wako chini yako wewe ni watu wangapi? Kila mmoja katika raia uliowatawalia, sawa waliokuchagua, sawa waliokupinga, kila mmoja katika wao utakwenda kuulizwa wewe siku ya kiyama na maisha yake mtu kama huyo ambaye ulimtawalia katika maisha yake kwa miaka 5, kwa miaka 10, kwa miaka yote ile ambayo umeendelea nayo katika uongozi wako. Kila mmoja utakwenda kuulizwa kuhusu huyu bana alikuwa katika raia zako na haki yake iliyokuwa katika shingo yako ambayo ulikuwa ni lazima umtekelezee ilikuwa ni haki kadha na kadha na kadha na kadha. Sasa tizama ni idadi ya watu wangapi ambao wewe umewatawalia katika maisha yako. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati alipokuwa azungumza masala ya akhiru zaman, yani mwisho wa zama karibu na kusimama kiyama, aliwaambia masahaba na kutuelezea sisi ummati wake, innakum satahrisuna ala al-imara, nyinyi mtakuwa na pupa mno kutaka uongozi. Yani kila mmoja aona yale mapato yaliyoko katika uongozi na njia ya mkato ya kuweza kutajirika. Kila mmoja itakuwa akimbilia uongozi, MCA ama ugavana ama useneta ama ubunge. Tukipiga mifano katika uongozi, mtakuwa na pupa mno katika kukimbilia uongozi. Wa innaha satakunu nadamatun yawm alqiyama, na hono uongozi ambao mtakuwa mkimbilia, mtakaokuwa na pupa nao kuupata, yatakuwa ni majuto makubwa siku ya kiyama. Na uchache wa majuto yake ni kwamba wewe ikiwa utakuwa ni katika jumla ya waliofaulu, basi hisabu yako mwanzo itakuwa ni refu mno. Yani watu wameingia peponi mapema, wewe bado uko katika mshororo wa hisabu, kuhesabiwa watu uliowatawalia duniani, kila mmoja uulizwe kuhusu haki yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashukka alayhim fashquq alayhi. Mtume aliomba dua kumwombea kiongozi na aliapiza kumwapiza kiongozi akisema, e Mola, yoyote ambaye atatawalia katika mambo ya ummati wangu jambo lolote, akawafanyia uzito raia wake katika uongozi wake, basi nayo ya Rabbi mfanyie uzito katika mambo yake ya duniani na ya akhira. Fashquq alayhi, Mtume hakusema duniani bas, bal aliiwacha open, yani aliiwacha wazi, hakuifungamanisha fashquq alayhi, mfanyie uzito ya duniani ama ya akhira. Kwa hivyo madamu ameacha, hakufungamanisha, ni apizo la kuenea katika maisha ya sehemu zote mbili. E Mola, yoyote ambaye atatawalia katika jambo la ummati wangu chochote, basi akawafanyia uzito katika uongozi wake, katika utawala wake, na wewe ya Rabbi mfanyie uzito katika mambo yake. Waman waliya min amri ummati shay'an farafiqa bihim farfuq bihi, na yoyote ambaye atatawalia jambo lolote katika ummati wangu Akawasikitikia, akawa mpole, akawa mzuri kwa wao, basi na wewe ya Rabbi nakuomba pia uwe mpole na umsikitikie na umfanyie uzuri katika mambo yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kueleza hali ya kiongozi awe ametawalia jambo lolote katika maisha yake ya hapa duniani, akaishi kama kiongozi, akawa ana watu ambao amewatawalia, ana watu ambao awaongoza. Mtume alayhi salatu wasalam alieleza hali yake huyu bwana namna atakavyokuja siku ya Kiyama. Mtume alayhi salatu wasalam akisema, ma min walin ala nnasi illa jia bihi yawma alqiyamati maghlulatan yadahu ila unuqihi, hakuna kiongozi yoyote atakayekuwa ambaye ametawalia mambo ya watu ila ataletwa siku ya Kiyama hali ya kuwa mikono yake imefungwa katika shingo yake. Fakkahu adluhu au baqahu jawruhu, yatakaofungua mikono yake katika shingo yake ni uadilifu wake alioufanya, ama itamwangamiza yeye, pamoja na kuwa mikono yake ifundiwe vile vile kuingizwa motoni na kuchomwa na kukoseshwa rehma za Mungu na kukoseshwa kuingizwa peponi, jeuri yake aliyoishi nao katika uongozi wake. Sasa chagua, ukiwa ni kiongozi utakuwa mwadilifu kwa raia zako ama utakuwa jeuri, dhalimu, bepari. Ukiwa mwadilifu mikono yako itafunguliwa siku ya Kiyama na utakuwa ni katika jumla ya waliosikitikiwa. Wa ila ikiwa uliishi katika uongozi wako ni jeuri, dhalimu, bepari, umedhulumu, umenyanyasa, basi usitarajie mazuri yoyote ambayo utayapata kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema kulingana na hali kama hiyo iliyokuwa mzito, akisema pana watu ambao watatamani mno, la yawadunna rijalun law anna dhawaibahum muallaqatun bithuriya wa lam yalu min amri nnasi shay'a, watatamani mno, watatamani mno watu lau ingelikuwa mikia yao, bimaana lau ingelikuwa miili yao imefungamanishwa na Thuraya. Thuraya ni nyota ambayo iko mbali mno. Walam yalu min amri nnasi shay'a, wala wasingelitawalia jambo la watu chochote. Yale watakaoyaona kesho mbele ya Mungu, yale mazito ambayo yako katika uongozi, watakapoyaona uzito wake na hatari yake, na wakaona namna wanavyokwenda kuchomwa na kuadhibiwa, basi wangelitamani lao wangelikuwa mbali na uongozi, mfano wa nyota ya Thuraya ilivyo mbali na watu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, kam min mutakhawithin fi mali llahi ta'ala bighairi haqqin lahu an-naru yawm al-qiyama, ni wangapi ambao waingia katika mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na haki, ana moto mkubwa siku ya Kiyama. Kwa atakayezingatia maneno haya, baadhi ya haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hadithi ni nyingi ambazo zimebeba alwaidul hail, yani makemeo yenye kutisha. Atakayezingatia katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwanza atajua ni kweli uongozi ni hatari, na pili kadhalika ataelewa kwamba kiongozi yuko katika upeo wa hatari, na la tatu, ambaye atakuwa na akili basi atabakia katika ile hali walioitamani waja wema kwamba ni afadhali niishi na sina majukumu yoyote ya mtu yoyote. Ndipo pale anapoletewa mtu kiti hiki hakuna atakayekupinga, kipiganie, basi husema tafuteni mtu mwingine mumpatie. Mapato yaliyoko ndani hayaoni, wala nafasi ambayo ataipata kuheshimiwa na maisha mazuri atakayoyapata yeye, aona ile hatari kubwa ambayo atakwenda kusimama nao siku ya Kiyama. Uchache wa jambo kama tulivyoeleza na tueleza tena ni kwamba hatothubutu huyu kunyanyua hatua yake siku ya Kiyama ila kwa idadi ya watu wote aliyowatawalia katika maisha yake kwa muda wote, atakwenda kuulizwa haki ya kila mmoja katika jumla ya watu aliyowatawalia. Kwa hivyo Ni muhimu tulielewe hili suala ili tuwe macho katika masala ya uongozi na viongozi wa yafahamu haya. Allahumma illa tuelewe kitu kimoja, ya kwamba kama ilivyokuwa watu wamtarajia mno mtu ambaye ni msomi katika maisha yao, na kiongozi ni mmoja katika watu ambao wahitajiwa na watu. Ni pana watu sampuli tatu ambao watu katika maisha yao hawana budi nao. Mojawapo ni kiongozi. Pamoja na kuwa kiongozi ni kiungo muhimu ambacho watu wakitarajia katika maisha yao, walakini ni awe na tahadhari mno yule ambaye watu watamsukuma na watamuhimiza na watamchagua, hata kama yeye hataki, aelewe kwamba hili suala lina hatari kubwa sana ndani yake. Leo wanaopigania uongozi katika masiku ya leo ama katika dunia ya leo, lao wangelikuwa waelewa na wameyasoma yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameyazungumza, lao wanaopigania uongozi leo wangelisoma nyendo za wema ambao wamebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walikuwa vipi katika uongozi wao, basi asingelitamani mtu kupata uongozi aina yote, wala asingelikiri mtu wacha kutamani, yeye pia asingelikubali hata kama watu watamchagua kinguvu, bwana wewe ndio unayefaa na wewe ndio utakayetukomboa katika maisha yetu, asingelikubali. Kwa nini asingelikubali? Ni mjinga huyu, hatarajii mapato yaliyoko katika uongozi, hatarajii yeye, yani hatamani na yeye kuishi maisha mazuri ya kuheshimika, hatamani na yeye kutajirika kwa njia ya mkato kama wanavyotajirika waliokuwa ni walala hoi kwa kupata uongozi kwa muda mchache, tayari mtu ashalepuka, tayari ashakuwa ni milionea, asafiri katika dunia anapopataka saa anayoitaka. Yote hayo mtu hayatamani, lakini kwa kuyajua yale ambayo ni ya hatari zaidi, hususan katika makamu ya siku ya Kiyama, basi mtu aona ni afadhali niishi katika hali ya umaskini, ni afadhali niishi katika hali ambayo kidhahir yaonekana ni maisha magumu, lakini nende nika neemeke na nikaokoke katika maisha ya milele, kulikoni mimi kujifaidisha katika maisha mafupi. Ni uongozi utakaokuwa nao, inshallah ishi nao wewe kwa muda wa miaka yote yako utakaoishi, toka kuzawa na mamako mpaka kufa kwako, wewe kuwa ni kiongozi, kuwa ni rais, kuwa ni gavana, kuwa senator, kuwa mbunge, kuwa amir, kuwa sultan, kuwa mtawala, kwa majina yote yale utakayoyaita, lakini lazima pana siku utaondoka hapa duniani. Kwa kuondoka kwako hapa duniani, ule uongozi huendi nao kule, bali huenda kuonana na mtu ambaye atatangaza katika siku ambayo viongozi wote na watu wote wamesimama katika uwanda mmoja. Lugha atakayoitumia atazungumza lugha ya uongozi, limanil mulku al-yawm, leo utawala ni wa nani? Na hakuna atakayejibu aulize kwa mara ya pili, limanil mulku al-yawm, leo utawala ni wa nani? Hakuna atakayejibu aulize kwa mara ya tatu, limanil mulku al-yawm. Hakuna atakayejibu, ajibu mwenyewe aseme lillahi al-wahid al-qahhar, ni wa Mungu mmoja aliyepwekeka mwenye kutenza nguvu. Hapo kivumbi kianze, kishindo kianze, mambo yaanze kulepuka, siri zianze kufichuliwa, zianze kudhihirishwa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Asiyekuwa na utawala wowote katika shingo yake, majukumu ya mtu yoyote, huyu itakuwa ni hisabu kati yake yeye na Mola wake kulingana na nafsi yake peke yake, na si hisabu ndogo, ni hisabu mzito. Ama aliyetawalia mambo ya watu kabla ya kuhesabiwa yake yeye, yeye aangaliwa population ya watu aliowatawalia kwanza ni wangapi? Ni milioni 4, ni milioni 40, ni watu 500,000, ni watu milioni 1.
Kila mmoja katika wale aliowatawalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kwamba wewe hawa ulichukua majukumu kwa wao, hawatolala njaa. Wewe hawa ulichukua majukumu kwa wao, hawatoshikwa na kiu. Wewe hawa ulichukua ahadi kwa wao kwamba utawafanyia kadhaa. Haki zao wao kwako wewe ilikuwa ni haki kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Eleza ulitekeleza namna gani? Wewe hawa uliwadhulumu kwa njia kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ni hali mzito. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema kuwa watu watatamani mno katika akhiru zaman kukimbia.